Tulimwage.
Ja, karibu sana mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV. Bwana anaitwa Host WW Sunchi Mtumbaye. Bwana anakuletea kila kitu ambacho kilichojili hapa mjini, au tunamaanisha kwenye mji wetu wa Instagram au kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bwana, unajua kama jana kilichotokea, kama watu wameshangaa hivi Harmonize baada ya kuitwa kwenye tuzo kuchukua mtumbuizaji bora. Harmonize akasema yeye bwana, hii tuzo haimaanishi eti angepata tuzo tatu au ningepata tuzo tatu ambazo mimi zinazostahili kuzipata, lakini bila Diamond Platnumz kupata basi sio tuzo, lakini hii tuzo niloipata.
To my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, tuzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha
Na Harmonize kuishia hapo, alisema tuzo nyingine ambayo yeye kaipata kama yeye, I mean, itaenda moja kwa moja kwa mchumba wake ambaye anampenda siku zote au mpenzi wake ambaye anampenda siku zote, ambaye ni tuzo kama inawakilisha na penzi lao jipya na kumuomba msamaha, basi tuzo itaenda kwa ajili yake huyo Bishosti Amani. Kama wote tunajua Kajala baada ya siku 3 Harmonize analia sana, arudi tena kwa Kajala ili penzi lao liendelee.
And I don't want to forget this. I just want to dedicate this award to my beautiful woman of my life. And I just want to say this is for you, baby. Take me back. I love you so much. Like, this is for you and I. And I see a lot of them coming. So take me back. Let's live life we've been dreaming about. Thank you so much. I love you.
Sana aliweka live pia na kusema tuzo hii ambayo nimeipata itaenda moja kwa moja kwa mpenzi wangu ambaye anatarajia kuwa mke wangu mtarajiwa au mtu wangu wa karibu sana natamani, na pia kama tuzo ya kumwomba msamaha pia turudiane kwenye mahusiano yetu. Tuendelee. Yo, haikuishia pale. Harmonize alipiga story pia na waandishi wa habari na kuwaonyeshia maelezo yote, na baada ya tuzo kuchukua na kumpa msanii Diamond Platnumz kama ya shukrani, pia alinyosha kwa sababu Diamond kama watu wanasema wana ugomvi, pia alinyosha, anasema ile siku Diamond alichokiongea kama kuchangamsha genge hivi, mambo mengine yapite na yaende. Right down ndio tumsikilize Harmonize ya akifanya interview na waandishi wa habari wote. Haya ndo
Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga vilago kwenda kushindana na Nigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best.
So one love sana, asante sana kwa kunisikiliza bwana. Naitwa Osti Double Sunchi Mtumbaya. Right now nitakuletea story zote ambazo zinazo trend mtandaoni kiundani undani, yani ile kiunyama unyama sana. Thank you sana kwa wewe mshikaji wangu ambao ulikuwa na mimi mpaka mwisho. Bwana, endelea kusubscribe, endelea kutufollow kwenye peji zetu zote mitandaoni, mitandao ya kijamii yote bwana, kama Instagram ni Trend Up, ya YouTube kama kawaida ni Trend hapo hivyo. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow. Sisi hatuna la ziada, tuendelee kusubscribe na kwenda sawa. Hivyo.
Tulimwage. Wewe tusikilizane kidogo.